Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan alieleza kwa kifupi hapa mkurugenzi, mpaka sasa imenunua madume bora ya kisasa 366 yenye thamani ya shilingi milioni 878.4. Hii ni kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi kifupi tangu ameingia madarakani. Lengo lake ni nini? Ni kuwanyanyua wafugaji nchini, kutaka muwe na mifugo bora na ya kisasa, na anapowanyanyua maana yake anataka na maisha yenu yawe mazuri zaidi. Mimi nimekuwa nikiwaambia watu maeneo mbalimbali, tangu mama ameingia amekuwa akihangaika na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, kwa kifupi yani unaitwa micro economy. Ndio Mheshimiwa Rais amehangaika.
Hairuhusiwi kuuza dume la mbegu la kikundi, usije ukapata shida. Na kwa sababu hebu angalia, ng'ombe huyu ana mwaka mmoja na miezi 8, lakini tunamuona ni mkubwa kabisa. Tena unaweza ukasema labda ana miaka 2. Sasa baada ya miaka 4 unaweza ukakuta limekuwa kubwa kabisa, ukatamani kuuza kulingana na shida mlionayo. Sasa utaratibu tulionao kwamba hairuhusiwi kuuza dume la mbegu la kikundi. Hauruhusiwi kutumia madume kwa shughuli nyingine nje ya kazi ya kupanda ng'ombe majike na wanachama wanaohusu. Kwa hiyo huyu ng'ombe tena sio wa kufunga kwenye sheli ili akulimie shamba, alime shamba. Mmeelewa jamani? Mmeelewa? Kwa hiyo huyu si kwa ajili ya shamba, si kwa ajili ya kuvuta mkokoteni, si kwa ajili ya kwenda kuchota maji, si kwa ajili ya kwenda kumsaidia mama Yelio kuokota kuni kwamba avute. Hapana, ana kazi moja tu.
Kwa kweli, kwa kushikana mikono na serikali, mimi ninaamini kwamba tutafika mbali kwa ajili ya serikali yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke mwenzangu. Yeye ameamua kutukwamua kiuchumi. Tunawashukuru sana, yani aendelee kutuinua. Ufugaji hii kweli sisi ni wafugaji ya asili tangu awali tumesaliwa tumeikuta, lakini tulikuwa tukifuga ng'ombe nyingi, saa ingine hayatusaidii. Lakini tukipata mbegu aina hii, kwa mfano kama hizi ndama nasikia wana miaka 1 sijui na miezi 8, lakini unaweza ukauza hata kwa hela nzuri tu kabisa, ambaye ng'ombe yenye miaka 10 hawezi ikatoa hizo hela.
Milioni 2 na laki nne.
Kwa hiyo kwa niaba ya wafugaji wote tumefurahi sana kupata ng'ombe hii. Pale ulikuwa unaongea wafugaji tulikuwa na hamu yani tuone, maana ufugaji uko kwenye damu. Na tunashukuru kwa sababu sasa hivi tutakwenda kutunza, tutamuomba Mungu atusaidie ili tufuge vizuri na tutabadilika, maana sasa hivi tumeisha kwa mabadiliko. Kwa hiyo kwa niaba ya wanakikundi wote napenda kushukuru Mungu kwa hilo.